Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu, lakini kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Na nilikuwa naongelea na kuambia kwamba watu wengi ama jamii nyingi zinateseka ni kwa sababu ya yale madhabahu yaliyoinuliwa na vizazi ambavyo vilivyowatangulia. Na ndiposa unaona kwamba kama jana kuna wale dada wawili tulikuwa na wao hapa, amenipigia simu na akaniambia amelala vizuri, lakini hata wakati ambapo ilipofika masaa 8, wakati hata usingizi huwa inakatika, hata ndiye aliona ya kwamba alisikia, si kuona, alisikia wakimrushia mchanga, lakini kwa mbali, si vile ambavyo walikuwa wanamrushia.
Ya maa.
Nikamwambia ikiwa niyo masaa ya kwamba manane, kwa sababu jua ya kwamba ile masaa ya usiku, usingizi mzito unapoajilia watu, ndipo Mungu anakuja anafungua masikio na anaanza kuweka maagizo, na hiyo ndio masaa ya operation. Kumbuka pale nyumbani, kumbuka vita vyetu si vya damu na nyama, lakini tunapigana na mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Nikawa namwambia kwamba hiyo ndio masaa, akijua hiyo ndio masaa wanakuja sasa, na yeye anastahili kuwa full hamda. Hiyo ile masaa yakifika, akisikia kausingizi kamekatika, aingie katika hali ya kupigana hizo vita, na anajifunika na damu ya Yesu.